Katika lesson hii tutakwenda kuangalia namna gani tunaweza tukafanya installation ya Metasploitable machine katika VirtualBox. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na tunapozungumzia Metasploitable machine, hii ni operating system ambayo imedesainiwa maalum kwa ajili ya masuala mazima ya cybersecurity pamoja na ethical hacking. Na lengo kuu la mashine hii ni kuweza kuihack ikiwa kama vile ambavyo tunajifunza masuala mazima ya hacking au hata pia kuweza kufanya penetration testing kupitia katika operating system hii. Na hii ni Linux distro, yani iko katika mfumo wa Linux na tutakuwa tuna interact nayo zaidi kupitia katika terminal. Na kitu ambacho kimekuja nacho kizuri katika operating system hii ya Metasploitable, imekuja na vulnerabilities, yani weaknesses za aina mbalimbali. Hivyo katika mwendelezo wa kozi hizi za cybersecurity tutakuja kujifunza namna gani tunaweza tukahack server. Ili tuweze kutest legally, tutatest server kupitia katika hii Metasploitable. Sio server tu, lakini hata website tutakwenda kujifunza namna gani tunaweza tukahack website. Hivyo ili tuweze kuhack legally, tuweze kutest legally, inabidi tuweze kuitumia hii kwa ajili ya kuweza kuihack. Na pia tutajifunza masuala mazima ya kuweza kuhack databases. Kwa hivyo humu ndani yake zimo database katika Metasploitable. Haya yote ni miongoni mwa features muhimu ambazo imekuja nazo hii Metasploitable, ambapo tutaweza kujifunza masuala mbalimbali ya cybersecurity legally na safely katika kompyuta yetu. Hivyo basi tuanze moja kwa moja na kuanza kufanya installation. Tayari nimesha download Metasploitable machine katika official website zao. Nitaweka link katika resources kwa wale ambao wanasoma moja kwa moja kupitia Somataaluma, ama kwa wale ambao watakuwa wanaangalia kupitia YouTube lesson hii, basi link itakuwepo katika description ya kwenda kuidownload Metasploitable machine. Mara baada ya kuweza kuidownload na kuiextract, then njoo hapa moja kwa moja ili tuweze kwenda sambamba hatua kwa hatua namna ya kuweza kufanya installation. Hivyo basi tutaanza na kwa kuclick add au yes, you can create new, na mara ya kuweza kuclick new tutaipa jina lake lile lile Metasploitable. Then katika type tutakwenda kuchagua Linux na ya subtype itakuwa ni Oracle Linux, tunaweza tukaipa Debian 64, okay, hamna tatizo. Then tutakwenda next, tutakwenda kuselect memory pamoja na CPU ya kuweza kutumika, tuziache hizo default, hazina tatizo. Tutamwambia next. Katika kuweza kuchagua hard disk hapa, kama uliangalia katika lesson ambazo zilizopita, kwa mfano kuweza kufanya installation ya Ubuntu kwa ajili ya masuala ya kuimplement security, tulikuwa tuna create virtual hard disk, au kama uliangalia kuweza kufanya installation ya Kali Linux, vile vile utakuta kwamba tuli create virtual hard disk. Lakini kwa upande wa Metasploitable machine tutakwenda kutumia use an existing virtual machine hard disk file, kwa sababu hii ndio ambayo imekuja nayo katika Metasploitable. Hivyo baada ya kuweza kuichagua, uta click hili file hapa pembeni, na mara baada ya kuweza kuclick file utakuja moja kwa moja utamwambia add hii hapa juu, na baada ya kuclick add utakwenda moja kwa moja katika sehemu ambayo umeiweka faili yako ya Metasploitable. In my case itakuwepo katika usage labs Metasploitable Linux, then ipo hii hapa. Kwa kweli inawezekana ipo katika desktop au hata inawezekana ikawa ipo katika download. So tutaiselect na kumwambia open, na hapa tutahakikisha kwamba ndiyo ambayo tumeiselect, then tutamwambia choose. Baada ya kumwambia choose, tutaendelea moja kwa moja, tutamwambia next, then atatupa summary ya information ya mashini yetu. Kwa hivyo tutamwambia finish, tuna tatizo nalo. Na mara baada ya kuweza kumwambia finish, basi now ni hatua ya kwenda kuweza kuistart Metasploitable machine yetu. Hivyo tuta click moja kwa moja start na kuisubiria ianze kuwaka Metasploitable machine. Naam, kama ambavyo tunaona moja kwa moja tayari imeshaanza kurun na kuwaka Metasploitable machine yetu. Tusubirie iweze kuboot na kuload mpaka pale ambapo itakapomaliza, then turudi kuja kuangalia kitu gani ambacho imekuja nacho na vipi pia tunaweza tukai access na kuweza kuitumia kwa vizuri. Tayari Metasploitable yetu imeshafunguka na moja kwa moja imetuambia inahitaji kuweza kulogin.
Kwa upande wa kuweza kulogin, by default itakapokufunguka ama itakapokuwa hujaibadilisha password, Metasploitable machine inakuja na password na username pamoja na password ambayo yote ni sawasawa, ni msfadmin. Hivyo nitaandika msfadmin, then itakudai uweze kuingiza password. Wakati unaingiza password hakuna chochote ambacho kitakuwa kinaonekana, hivyo usihofu, hakikisha tu una type vizuri. Kwa hiyo msfadmin, na baada ya kuweza kupiga enter, moja kwa moja tumeweza kui-access. Kwa hivyo tayari Metasploitable yetu tumeingiza username ndio na password ndio, hivyo congratulations kwa kuweza kufanikisha kuinstall Metasploitable machine katika kompyuta yako kwa ajili ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali katika masuala ya cyber security pamoja na kuhack. Lakini command ambazo zinakwenda kutumika hapa ni zile zile ambazo tunazitumia regularly kawaida katika Linux. Kwa mfano, tuna command ambayo inatambulika kama ni pwd ambayo inatuonyesha working directory, ambayo kama tunavyoona tupo home katika msfadmin. Lakini vile vile tuna command nyingine ambayo ni ls ambayo inakwenda ku list the directories. Kama ambavyo tunaona tunayo directory ya vulnerable. So ikiwa kama tutatumia cd vulnerable then tukimwambia ls, moja kwa moja tunakuta kwamba tuna vitu vya aina tofauti tofauti ambavyo tunaweza kuvitumia kwa ajili ya kuweza kuja kuvihack. Hivyo basi mashini yetu kwa vile tayari imekamilika, tusifanye lesson ikawa kubwa sana kama masuala mazima ya namna gani ya kuweza kutumia terminal command na kuomba uweze kurefer katika lesson ambayo inazungumzia basics ya commands za Linux. Ni command hizo hizo zinafanya kazi kwa pamoja, whether unatumia Linux, Ubuntu au unatumia Metasploitable machine, na zinafaa hata kwa ajili ya masuala mazima ya server administration. Labda tumalizie na kitu kimoja ambacho cha muhimu zaidi. Tayari mashini yetu inawaka na tuna uwezo hata wa kuweza kuiaccess kupitia katika web browser. Ikiwa kama utaangalia IP -a, maybe tutumie IPA na kwa sorry IPA, tunaweza kupata moja kwa moja IP address yetu. Kwa tunayo hii 10.0.2.15 katika kesi yangu mimi. Kwa upande wako wewe inaweza ikawa iko tofauti tofauti. Hivyo unaweza kuitumia IP address hii ukaingiza katika browser ambayo ipo katika same network ya machine. Kwa mfano kama ambavyo tumejifunza kufanya installation katika VirtualBox, zote tumeziweka pamoja, na katika upande wa settings za network tuhakikisha kwamba zote zinakuwa katika network moja, whether ikiwa kama utatumia NAT network au kama uta create your own network kwa ajili ya kuweza kuzirun zote ziweze kurun katika sehemu moja, ili uweze kuzi access kutoka katika sehemu mbalimbali wakati wa kuweza kuzihack. Kwa hivyo IP address hii itatusaidia kuweza kuona baadhi ya mambo ambayo yatatusaidia wakati tunafanya penetration testing ama kuweza kuhack. Lakini kitu cha mwisho na cha muhimu ni namna gani ya kuweza kuizima Metasploitable machine yetu ikiwa tayari tumeshaweza kumaliza kufanya testing na masuala mengine mbalimbali. Hivyo basi tunamwambia sudo power off, kwa maana sudo tunahitaji privilege ya administrator kwa ajili ya kuweza kuizima, na tutapiga enter na itahitaji password, ambapo password yetu kumbuke ni ile ile msfadmin. Ikiwa kama umebadilisha basi password yako itakuwa ni tofauti. Kama ambavyo tunaona tayari Metasploitable machine yetu inaanza kuzima service moja kwa moja mpaka kuweza kukamilisha na kuweza kuizima Metasploitable machine yetu yote kwa ujumla. I hope umeweza kujifunza vitu vya muhimu ambavyo vitasaidia katika career ya cybersecurity, penetration testing pamoja na ethical hacking.